Sababu zinazomfanya mtu afanye maasi, afanye madhambi. Sababu ya kwanza ni kutokujua hatari ya ulimwengu wa akhira. Sababu ya pili ni kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya tatu ni kuhadaika na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku anakupa unachotaka, unahadaika. Jambo la nne ni kuhadalika na stara ya Mwenyezi Mungu na upole wake. Huwa unamkosea Mungu ukiwa uko peke yako, ukitokeza mbele za watu hakuna mtu anayekujua umefanya maasi ya jana usiku. Mbele za watu unaonyesha wewe ni mtu mcha Mungu, ni shekhe mkubwa, ni walii wa Mungu. Mungu amekustiri, hakuwaonyesha wanadamu ulioyafanya jana ukiwa faragha, ukiwa peke yako. Stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya tano ni kujiona uko salama na vitimbi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu za maasiya, kujiona kwamba wewe utakuwa salama na hayo yote. Jambo la sita ni kukata tamaa na huruma ya Mwenyezi Mungu. Mtu anafanya maasiya wiki, wiki mbili, mwezi, mwezi mmoja, anafikia mahala na kata tamaa, mimi kwa hivi nilivyofikia sasa, hata nikinyanyua mikono ya toba Mungu hawezi kunikubalia. Kwa hivyo nifanyeje? Niendelee tu kunywa pombe, niendelee tu kusema urongo. Lakini jambo la saba, upinzani. Hukubali, husikii, kila unavyoelezwa, ishara zote unazoonyeshwa, unazoziona, bado wewe umeng'ang'ania msimamo wako ule ule. Jambo la nane ni kujitahidi kuyatafsiri madhambi, tabriru dhambi, kuyaletea udhuru madhambi. Unajitengenezea dalili zako za uongo ili kuhalalisha madhambi uliyoyatenda na unayoyafanya.